Unajua zamani tumekuwa na siasa ya watu kugawanyana. Ndio mimi nikaketi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nikamwambia mzee ya kwamba hakuna haja ya kugawanya nchi. Huyo mzee akawa ni mtu wa heshima sana. Tunaelewana jameni? Huyo mzee Mungu amlaze mahali pema peponi, si ndio jameni? Ndio nikashirikiana na yeye tukasema tuunganishe taifa letu la Kenya, tuondoe siasa ya mirengo, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya, tupange miradi ya maendeleo ya Kenya nzima, tupange mabarabara, tuunganishe stima, tuwe na masoko, tuwe na mahospitali katika Kenya mzima. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega kwa heshima, mkubali tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Watu wa Kakamega mnakubali tuungane ama mnasema tuendelee na kutengana? Mnasema tuungane? Kakamega tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mikono jameni, wale wanasema tuungane. Bwana, sijui kama tunaelewana. Hii siasa ingine kidogo kidogo hii ya uchuki na ukabila, mambo ya migawanyiko na mambo ya kubaguzi, hiyo ndio siasa inarudisha taifa letu la Kenya nyuma. Na ndio mimi nataka niwaambie, unajua vile tulikubaliana tukatengeneza serikali ya broad based. Si mnajua tunasimama leo hapa pamoja. Si hapa kuna Mheshimiwa Oparanya, si hapa kuna Baraza, si hapa kuna Mudavadi, si hapa kuna Mweta, si hapa kuna Elsie, si hapa kuna Ikana. Mimi nawauliza nyinyi, si sisi wote leo tumesimama hapa? Si sisi wote leo tumesimama hapa? Wale wa Azimio, wale wa Kenya Kwanza, sasa wote tumeungana ndani ya broad base. Mimi nawauliza ndugu zangu, mnataka tukae kwa pamoja hivi ndio tupange mambo ya maendeleo ya Kakamega isonge mbele? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, ndio tujenge barabara zenu, tuunganishie nyinyi stima, tujenge stadium, tujenge hospitali, Kakamega isonge mbele. Wale wanasema tuungane, jameni, nione tena kwa mkono.